Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja: kuanzisha uchunguzi wa awali. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha kwamba laptop yako ina betri iliyojaa na kisha unganisha adapta ya nguvu. Angalia ikiwa kuna mwangaza wa LED unaoonyesha kuwa kifaa kinakimbia. Ikiwa hakuna mwangaza, jaribu kubadilisha adapta ya nguvu. Hii itakusaidia kubaini kama tatizo linatokana na umeme. Hatua mbili: kuondoa betri na kurejesha. Ikiwa bado laptop haiwaki, jaribu kuondoa betri. Weka betri mbali kwa dakika kadhaa kisha uirudishe. Hii inaweza kusaidia kufufua mfumo. Wakati wa kufanya hivi, unaweza pia kuboresha mfumo wa kupoeza kwa kuondoa vumbi lililokusanya kwenye mashabiki. Hatua tatu: kuingiza katika msimu wa salama. Wakati laptop yako inawaka, jaribu kuingia kwenye salama mode. Hii itakuwezesha kuangalia kama tatizo ni kutokana na programu au vifaa. Kuingia kwenye salama mode kunaweza kukupa fursa ya kufuta programu zisizohitajika au za karibuni ambazo zinaweza kusababisha tatizo. Hatua nne: angalia kifaa cha vifaa. Ikiwa laptop yako bado haiwaki, ni wakati wa kuangalia vifaa vyake. Fungua kifaa ili kuangalia kama kuna uhusiano wowote wa nyaya ulioharibiwa au kuondolewa. Hakikisha kuwa RAM na diski ngumu zimeunganishwa vizuri. Hatua tano: kutumia huduma ya kurekebisha nyumbani. Kama huwezi kutatua tatizo hilo mwenyewe, fikiria kutumia huduma ya kuchukua nyumbani. Wengi wa watoa huduma wa kurekebisha vifaa vya kielektroniki katika eneo lako wanatoa huduma za kuchukua na kuleta. Hii inakupa urahisi wa kutokuwa na wasiwasi kuhusu usafirishaji wa kifaa chako na unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine. Hatua sita: bei za kurekebisha. Kabla ya kuamua kuleta laptop yako kwa mtaalamu, ni vyema kujua bei za ukarabati. Watoa huduma wengi hutoa makadirio ya bure kabla ya kuanza kazi yoyote. Hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu gharama na ni hatua gani ya kuchukua. Hatua saba: kurejesha kifaa chako. Baada ya mchakato wa ukarabati, hakikisha unachukua muda wa kuangalia laptop yako. Jaribu kuzindua na kuangalia ikiwa inafanya kazi kama ilivyotarajiwa. Ikiwa tatizo limeondolewa, ni vyema kufunga programu zote muhimu na kuhakikisha kuwa vifaa vyako vinakuwa salama. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.